Rigathi Gachagua kushikwa. Mimi naomba Rigathi Gachagua ashikwe. Kama mimi mtu wa kutoka Nyanza, Rigathi Gachagua sijawahi sikia mahali popote amenitetea. Hajawahi nitetea kwa njia yoyote ile. Tangu aingie kwa uongozi from 2022, hata kitambo aingie kwa uongozi yeye na Uhuru mpaka wakakosana, sijawahi sikia mahali popote Rigathi Gachagua anatetea mimi kama mtu wa kutoka Nyanza. Hiyo ni jambo ya kwanza. Jambo ya pili, Rigathi Gachagua kusema ni mzuri ni kama kusema mavi hainuki. Kusema ukweli, because matamusi ya Rigathi Gachagua is ever bad. Hakuna siku yoyote nimewahi sikia ya kwamba Rigathi Gachagua amesema maneno mzuri. Na ile kitu ambayo anafanya sio kutetea wananchi. Rigathi Gachagua is complaining. Kutetea mwananchi ni kupeana solution. Kwa sababu tumeona viongozi wengi sana ambao wanatetea wananchi. Wanasema ya kwamba serikali inafaa ifanye hivi, kama ni makosa amefanya hii. Yes.
Come up.
Raila hakuwa kwa serikali, alikuwa ana complain ama hakuwa ana complain?
Okay. Haya, sasa naajibu hiyo.
Excuse me. Mjadala si wa Raila. Tuko specific kwa hii.
No. Hiyo swali ni mzuri. Yes. Hiyo swali umeuliza ni mzuri.
Alikuwa anasema ashikwe.
Angoja. Okay, ngoja. Haya, ngoja. Matamusi ya Raila ilikuwa mchanganyiko. Ana complain na anatetea.
Wacha ajibu hii kwanza.
Raila amewahi nitetea.
Raila ni opportunist, my friend.
Kama hajawahi kutetea,
Nani amekupea nafasi?
ngoja, hebu niulize ni nini ambaye amewahi nitetea nayo, nikujibu. Ya kwanza, Raila amenitetea mpaka niwe na freedom of expression. Hiyo ni jambo ya kwanza. Jambo ya pili, Raila ametutetea mpaka tumepata katiba mpya.
Until you keep quiet while you are
Katiba ambayo saizi, katiba ya 2010 tumepata kwa mwananchi kwa sababu ya Raila kututetea.
Swali.
Ha? Yeye ndiye alikuwa kiongozi ya wale watu walikuwa wanatetea.
Come up.
Wewe ulikuwa mmoja wa wale walikuwa wanaishi huko kwa mto.
Eh?
Huko kukibomolewa ulikuwa huko.
Nilikuwa huko.
Unajua huko ndio shida ilitokea.
Wapi?
Akipinga Ruto kubomolea watu kwa mto.
Nani? Rigathi Gachagua? Okay, wacha nikujibu hiyo. Rigathi Gachagua sio wakati ambayo watu walikuwa wanatolewa huko, Rigathi Gachagua tayari alikuwa ameshatoka kwa serikali. Na alikuwa ngoja. Bwana, ile kitu ilifanyika lini?
Hiyo kitu ilifanyika mwezi wa 4, Rigathi ametolewa mwezi wa 12.
Wakati Rigathi Gachagua, wacha sasa niwajibu hivi.
Keep cool, waongee.
Ile kitu ilipata Rigathi Gachagua kwa serikali ni maneno ya Gikomba. Ile wakati wale watu wa mto wa Gikomba ilikuwa inatolewa.
Mathare.
Haya. Haya, sasa wacha nikujibu hivyo.
Gen Z alisemekana ni yeye ana support.
Akiwa Mombasa.
Gen Z hata Rigathi Gachagua hata hakuwa ana support Gen Z.
Bunge, swali lingine iko hapa.
Yes.
Sasa hii clip imeharibika.